Simba Sports Club tulipata mwaliko wa kushiriki mashindano hayo, na sisi kwa kuheshimu mapinduzi, kwa kuheshimu muungano wa Tanganyika na Zanzibar, tukasema hii ni fursa adhimu ya kwenda kushiriki mashindano hayo. Lakini mara ya mwisho wakati mashindano haya yanavunjika, sisi ndo tulikuwa mabingwa wa kombe hilo. Kwa hiyo baada ya kualikwa tukasema twende tukaendelee pale pale tulipoishia miaka 20 iliyopita. Kwa hiyo tuko visiwani Zanzibar kwa ajili ya ushiriki wa kombe la Muungano, na imani yetu ni kwamba tutakuwa na wakati mzuri wa kushiriki kombe hilo, na itakuwa ni nafasi nzuri ya Mwalimu Benchikha kutumia hasa wachezaji wale ambao hawajapata nafasi ya kutosha katika mashindano mbalimbali, kwa sababu hivi sasa tupo katika maandalizi ya mwisho ya kumalizia ligi, lakini hapo hapo tupo katika mkakati wa kuanza maandalizi ya msimu ujao. Kwa hiyo Mwalimu Benchikha kuna wachezaji hajapata kabisa muda wa kuwaona, waliingia katika dirisha dogo, kwa hiyo hajapata muda wa kuwatumia. Kwa kombe hili la ligi ya Muungano utakuwa ndio muda mzuri wa Mwalimu Benchikha kuwaangalia zaidi watu hao. Lakini vile vile tunaye mchezaji kama Aubin Kramo ambaye amekuwa na majeraha kwa muda mrefu, hajacheza kwa muda mrefu. Kwa hiyo kwenye kombe hili la Muungano ni sehemu nzuri na vile vile ya kumwangalia na yeye kama tayari utimamu wake umesharejea kwa 100%. Na lengo letu ni kwenda kuchukua ubingwa wa michuano hiyo. Kuna timu nne na tunaamini kabisa katika timu zote nne ambazo zinashiriki kombe hilo, sisi ndio timu bora, sisi ndio timu kubwa, na kama sisi ndio timu kubwa manake ni kwamba tunao wajibu wa kuchukua kombe hilo, na tunaamini kwa kikosi ambacho kimeenda tunakwenda kuchukua kombe hilo. Wachezaji wetu wote wamekwenda visiwani Zanzibar isipokuwa Shomari Kapombe ambaye ana majeraha na aliukosa mchezo wa watani wa jadi. Yeye amebaki Dar es Salaam akiendelea kupatiwa matibabu, lakini wengine wote waliosalia wako visiwani Zanzibar kwa ajili ya ushiriki wa kombe la Muungano.
TV3, TV3, Game on.